Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zaidi ya wanafunzi 500 wa kidato cha sita kisiwani Pemba leo hii wamehudhuria skuli baada ya tamko la serikali kuwataka kuendelea na masomo ili kujiandaa na mitihani yao ya taifa inayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Mapema, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, Mohamed Nasor Salim, amefanya ziara ya kutembelea skuli mbalimbali huku akiongoza zoezi la upimaji wa joto la mwili kwa wanafunzi na walimu, huku akiwahakikishia usalama wa afya zao kabla ya kuanza masomo.
Ruhusa imetoka, wizara kupitia serikali imeruhusu, imefungua skuli, na leo tarehe 1 Juni ndio tuko hapa kwa safari ya kuanza masomo yetu. Lakini tunaelezwa, serikali imetueleza kwamba bado maradhi yapo, isipokuwa ile kasi imepungua. Hivyo tahadhari zote zinapaswa ziwepo. Sasa basi, kwa mnasaba huo wa kuona kwamba tunafungua skuli lakini usalama wa wanafunzi na taifa ni muhimu, Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Kamisheni ya Maafa kutoka Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais na wenzetu wa Wizara ya Afya wataalam wameona ni muhimu sana kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kutoa vifaa. Naamini nyote mmepewa vifaa.
Aidha, mdhamini huyo amewataka walimu kuchukua hatua za kinidhamu kwa wanafunzi ambao watakwenda kinyume na utaratibu uliowekwa na Wizara ya Afya katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Mwanafunzi yote atakayeonekana hakukivaa, maana yake ameshindwa masharti ya kuwepo shuleni, aondoke mara moja. Kusiwe na mjadala, kusiwe na kubembelezana katika hili. Mwanafunzi umeshindwa kuvaa barakoa, maana yake huko tayari kuwepo skuli. Kwa hivyo naagiza uongozi wa skuli, mwanafunzi akifanya ubishi katika hilo, mara moja aondolewe kwenye kituo cha kazi, kwenye kituo darasani. Hatua nyingine za kinidhamu zitaelekezwa, skuli itaelekezwa dhidi ya mwanafunzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Pemba, Hamis Arazaki Hamis, amesema ni vyema kwa kipindi hiki kigumu walimu kuwa makini na wasiwaruhusu wanafunzi kutoka nje ya eneo la skuli ili kulinda usalama wa afya zao.
Kwa upande wetu tumeweza kukabidhi miongozo ya ambayo kwamba tumekabidhiwa na Wizara ya Afya, kitengo cha afya ya jamii. Tumekabidhi kwa walimu jinsi gani mwalimu ana majukumu gani na wanafunzi nao watakuwa na majukumu gani katika kipindi hichi cha nani. Mimi kwa upande wangu naomba nitoe wito tu kwamba katika kipindi hichi wasiwaruhusu wanafunzi kutoka katika maeneo ya shule na kurudi nyumbani pasipokuwa na dharura maalum ambayo kwamba itakuwa inaeleweka serikali. Pia wasiruhusu wazazi ambao kwamba wanakuja kuwaona wazee, ni wazazi ambao kwamba wanakuja kuwaona wanafunzi bila kuwa na utaratibu mzuri ambao kwamba umewekwa. Hili ni swala ambalo kwamba limepigwa marufuku kwa kipindi hichi na kuachia kama wanafunzi waendelee na masomo yao katika kipindi hichi wakiwa katika hali ya salama na amani.
Mwalimu mkuu skuli ya Utaani Mwanakombo Nasor Amer na mwenzake Siti Faki Ali kutoka skuli ya Chasasa wamesema watafuata miongozo yote iliyotolewa kwa kipindi chote wanafunzi hao watakapokuwa skuli.
Kipindi kimeanza saa 1:30, tunaingia kwa awamu ya kwanza mpaka saa 4, tunaingia tena saa 4:30 mpaka saa 7, tunatoka kwa kusali, kula na nini, tunarudi tena madarasani saa 10 mpaka 12. Baada ya hapo tutaachia wanafunzi chini ya uangalifu kujisomea wenyewe wao.
Jaribu kuweka katika masafa yale ambayo ni mita 1 au zaidi ili wasikaribiane. Kwa hiyo hatua zinazotakiwa kuzifuata tunaendelea nazo.
Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha sita ambao tumezungumza nao walikuwa na haya ya kusema baada ya kufunguliwa kwa skuli hizo.
Kwa tahadhari kama tulivyoambiwa na uongozi, kuvaa barakoa na kukaa distance kama unavyoona hapa. Najitahidi kukaa distance na wenzangu na zipo sanitizers.
Tumezikuta kwa sababu kuna ulinzi, alafu kuna sanitizer, kuna maji ya kunawa kwa ajili ya usalama wetu. Baadaye tuna barakoa tunakuwa tunavaa, kwa hiyo usalama utakuwa mzuri, tunashukuru kwa hilo. Pia tumepimwa pale, kuna vipimo tumepima hivyo.
Tunatakiwa tuchukue tahadhari ili kujikinga na haya maradhi ya korona. Tunayo maji, tunazo barakoa tunavaa, Vizuri tu ili kunini kujikinga na usalama zaidi katika nini kujipa tahadhari na maisha yetu.
Amina Ahmed, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.